Msanii wa Bongo Flava nguli huyu, lakini pia moja kati ya watu wenye ushawishi mkubwa sana nchini Tanzania, Diamond Platnumz ameomba radhi kwa watoto wake ambao ni Prince Nillan pamoja na Tiffah ambao amemiss ama amekosa birthday zao kutokana na ratiba ambazo nadhani zimembana zaidi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare ujumbe akiomba radhi kwa mtoto wake huku akiahidi kuwafanyia pati kubwa zaidi endapo watakuja Tanzania katika sherehe za mwaka mpya. Diamond Platnumz ameweka kwa ukurasa wake wa Instagram Insta story na ambapo amepatanisha na wimbo wake wa birthday au happy birthday. Aliweka picha ya mtoto wake Prince Nillan na akaandika ujumbe unaosomeka hivi: "Have missed your sisters and your special day this year, my son, but do not worry, we'll make it up to all of you with a special big birthday party for you and your sister when you come for a New Year's Eve in Tanzania. Remember, Papa loves you much, Prince Nillan." Narudia. "Have missed your sisters and your special day this year, my son, but don't worry, we'll make it up all of you with a special birthday party for you and your sister when you come for a New Year Eve in Tanzania. Remember, Papa loves you so much, Prince Nillan." Sa hii ni tafsiri, I mean, maana ya hiki alichokiandika hapa, anamaanisha kwamba nimekosa siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya dada yako, lakini pia na siku yako muhimu kabisa o, mtoto wangu mwaka huu, lakini usijali, nitafanikisha hilo punde tu ambapo mtafika. Nitawaandalia siku maalum kama sherehe ama sikukuu za siku yenu ya kuzaliwa, wewe pamoja na dada yako, muda mfupi tu mtakapokuja katika sherehe ama katika sikukuu za mwaka mpya mtakapokuja Tanzania. Kumbuka baba anakupenda kupita kawaida. Akaweka picha ya Prince Nillan, lakini pia akamtag Prince Nillan. Hii ni hekima kubwa sana na inaonyesha kwa kiasi gani jamaa anajali, na ni wazi wengi wanafahamu namna ambavyo hawa watoto Diamond Platnumz anawapenda kupita kawaida. Yani watoto ambao wamewapata na Zari, I say wanapendwa na baba yao kupita kawaida, na inafahamika mpaka mama Dangote mwenyewe alishathibitisha kwamba kwa mfano binti Tiffah yeye ni binti wa baba, yani she got love, deeply love from daddy, na hiyo iko wazi kabisa kwamba hakuna mtoto anaweza kawa anapendwa kama anavyopendwa Tiffah na mshua wake. Wanasema ile ndo roho ya Chibu Dangote, lakini pia haimaanishi watoto wengine hawapendi, hapana. Tumemwona mtoto wa Tanasha ambao anasema ni Naseeb Junior na yeye anapendwa vibaya mno, na tena huyu ndo amefanana na Diamond Platnumz kupita kawaida, na wamefanana mpaka tarehe ya kuzaliwa. Can you imagine? Ni kitu kikubwa sana, huku mama mtu akifanana kabisa tarehe ya kuzaliwa na mama Diamond Platnumz. Ningependa niishie hapo, lakini kikubwa ni kwamba Diamond Platnumz anapenda wanaye na anajali kuhusu watoto wake, na ndio maana ametumia nafasi hii na jukwaa hili kuwaomba radhi watoto wake kwa kukosa birthday party zao. Una maoni gani? Acha comment, usisahau kusubscribe Hatua TV with you everywhere.